Hali iko vipi eneo lako?
Naam, Frida na Lofty, bado tunasubiri viti ama matokeo kutoka viti tatu ambazo ni za seneti, mwakilishi wa kiti cha wanawake na kiti cha ugavana kutangazwa. Lakini hapa tulipo ni eneo la kujumuisha kura za kaunti zote za Baringo, na kufikia sasa tunaweza kuthibitisha ya kwamba tayari wabunge kutoka maeneo bunge sita ya kaunti ya Baringo iliyo na wapiga kura 281,000 tayari zimeweza kuwasili. Na katika kiti cha ubunge cha Baringo Kusini, Joshua Kandie ameweza kuwa mshindi na kura zaidi ya 25,000 akifuatwa na Sami Mwaita wa kiti aliyekuwa anawania katika kiti huru, naye anafuatwa na John Boiwo wa chama cha KANU. Kumbuka kwamba Joshua Kandie ambaye alipita katika kiti cha ndani ya tikiti cha UDA alikuwa ni gavana wa samahani, alikuwa ni mbunge wa Baringo Kusini na alikuwa anawania mwaka 2017 ndani ya chama cha Maendeleo Chapchap. Tukielekea katika Baringo Kaskazini, kuna Joseph Makilap wa chama cha UDA akifuatwa na Sami Chelanga wa chama cha Chama Huru, na Makilap ameweza kushinda na kura 21,182. Na tukielekea Baringo Kusini kuna Charles Kamuren ambaye amekuwa mshindi na kura 15,840 ndani ya tiketi ya UDA. Na kuna wengine ambao wanafuata Dickson Olekeis, Joseph Tarus, Abraham Mengich, na aliyefunga hapo watano ni Richard Moindi wa kiti cha KANU. Kumbuka kwamba Charles Kamuren ambaye ni mbunge wa sasa aliweza kuingia kitini baada ya aliyekuwa mbunge wa hapo Grace Kipchoim kufariki mwaka wa 2017. Na hapo awali Charles Kamuren alikuwa ametaka kuwania kiti hicho cha ubunge mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 ndani ya kiti cha KANU lakini hakuweza kupita. Na tukielekea katika eneo bunge la Eldama Ravine, Musa Sirma amekuwa mshindi na kura 32,492 kwa chama cha UDA akifuatwa na Carol Talam wa chama cha KANU. Anayefuata ni Caleb Kipchirchir kwa kiti cha Independent, na hapo baadaye ni Emmanuel Ngetuny ambaye ni mwaniaji huru amejaribu na kupata kura 10,299. Nikufahamishe kuwa Sirma aliweza kujaribu kuwania kiti cha ubunge wa Eldama Ravine mwaka 2017 na mwaka 2013, lakini hakuweza kupata kiti hicho. Na vile vile nikufahamishe kwamba tukielekea katika eneo bunge la Mogotio, Ruben Kiborek ameweza kumpiku mwenzake ambaye ni mbunge wa sasa Daniel Tuitoek ambaye alikuwa anawania kwa chama huru, na pia Helen Sambili wa chama cha KANU ameweza kutemwa nje katika kuwania kiti hicho cha ubunge. Na katika eneo bunge la Tiaty, William Kamket ambaye ni mbunge wa sasa kwa tikiti cha KANU pia ameweza kushinda, na akifuatwa na Asman Kamama wa chama cha KUP. Naye kuna Peter Ngeleo wa UDA alikuwa anafungia hapo. Nikufahamishe kwamba katika maeneo bunge haya yote sita, UDA imeweza kuchukua viti tano na moja imeweza kuchukuliwa na chama cha KANU. Takwimu hizi zinatuonyesha kwamba UDA imeweza kushika vyeo vingi katika eneo hili, na sio tu katika viti vya maeneo bunge bali pia viti vya wawakilishi wadi, kwa maana watu wengi wameweza kupita na kupata vyeo hivyo, kuonyesha kwamba eneo hili lililokuwa linaaminika kuwa ni ngome ya KANU. Kumbuka kwamba hapa ni nyumbani kwa rais wa pili hayati Daniel Toroitich Arap Moi, na wakati huo chama cha KANU kilikuwa kinavuma hadi hapo baadaye wakati mrengo wa Jubilee, wakati ambapo William Ruto na Uhuru Kenyatta waliweza kuungana, na hapo ndipo chama cha KANU iliweza kupoteza mshike wake katika eneo hili, ilianza kupoteza mshike wake katika eneo hili, na hivi sasa chama cha UDA yaonekana kuvuma. Na katika viti vya useneta, gavana na pia mwakilishi wa wanawake, wale ambao kulingana na matokeo ambayo zimetufikia kufika sasa ni kwamba viongozi wa chama cha UDA bado wanaongoza. Kumbuka kwamba tayari katika kiti cha ugavana matokeo ambayo tumeweza kupata ni kwamba mbunge gavana wa kwanza Benjamin Cheboi tayari anaongoza, na Mbunge wa sasa Stanley Kiptis tayari ameweza ku concede defeat, ameweza ku congratulate yule Benjamin Cheboi kutokana na ushindi wake, na pia Moses Lessonet ambaye ni mbunge wa Ravine sasa ameweza ku concede defeat. Vile vile katika kiti cha useneta ambayo pia tunaiangazia sana, Gideon Moi ameweza kushindwa na kuonekana na kura nyingi kutokana na kura ambazo zimeweza kutufikia, na mbunge wa Baringo Kaskazini ambaye ni William Cheptumo samahani, anaonekana kuongoza katika kinyang'anyiro hicho. Vile vile katika kiti cha mwakilishi wa wanawake, Florence Jematia ambaye ni mbunge wa EALA anaonekana kuongoza, na hapo bado tunasubiri kujua iwapo ni Gladwell Tungo wa chama cha KANU anamfuata, na pia kuna mwakilishi mwingine mwanamke ambaye pia anaonekana kuja na kura nyingi zaidi. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi katika eneo hili ambapo jinsi ambavyo unaangalia bado tu tunasubiri. Hapo awali tuliona baadhi ya wakuu wa kujumuisha kura, yani ma RO kutoka maeneo bunge wa zile ambazo ziliweza kuwasilisha kura zao wameweza kufika, na wale kutoka maeneo ya Tiaty na Mogotio bado tunasubiri waweze kufika eneo hili, na tutazidi tu kukujuza jinsi matokeo itaweza kutokea hapa. Na katika mji wa Kabarnet tayari viongozi walioweza kushinda wameanza kusherehekea. Mji huo tayari umejaa wakazi wanasherehekea, na wale ambao walishindwa wengine wanakubali matokeo, na hali hii inaonyesha kwamba uchaguzi huu katika eneo hili unaendelea tu vizuri, na walioshindwa tayari wanasherehekea, na pia walio wengine bado wanaendelea kukubali matokeo jinsi ambavyo inakuja. Ni hayo tu kwa sasa, Frida na Lofty.